Mimi usijali mzee, mimi wewe nifuata saa mimi nimesikia hii mavoice yote hapa ya katibu amesema huyu sio katibu wa timu, huyu ni mwanasheria. Cha kwanza ajui mambo mpira, umeelewa? Amna mkataba ya ambayo unaweza kukupa mchezaji mkataba kwenye social media, kwenye waandishi wa habari, kwenye marejo, unaenda kaposti mkataba wa mchezaji, oh, tumempa mkataba, tumempatia siku kama 14 bila kuongea na mchezaji. Siku 14 unaenda kapa rejo, waandishi wa habari, bila kutaarifa mchezaji yoyote, bila kuongea na mchezaji, haiwezekani. Hiyo sio heshima. Nisikilize wewe, kama nitakuwepo kwenye kipindi asubuhi cha Wasafi saa mbili nitakuwepo kwenye kipindi cha Wasafi. Wewe nisikilize, utasikia jilivyo nitasema. Nitawaelezea ukweli wote. Ukweli wote jilivyo Yes amesema hivyo, nitawaelezea sasa chanzo cha mambo yote kwa Papi kukataa kila kitu kyote ni nini. Umeelewa? Chanzo cha mambo yote. Nitakuwepo kesho kwenye Wasafi TV. Mimi nilikuwa nasikia, yani nilikuwepo nasubiri tu wao waongee jilivyo wameongea, tayari wameongea. Na mimi sasa kama mchezaji nataka pia watu wanisikilize na mimi naongea nini. Umeona? Yote ameongea hiyo. Ameongea yes, jilivyo wao wanataka Papi afanye. Lakini jilivyo wao wameongea na Papi, kwa nini hajaongea? Umeona? Sasa ngoja mimi kesho nitaongea pia. Wewe achana nao, wala mshimtetea Papi. Wewe achana nao, wachukue maamuzi yao, waachana na Papi. Sio mbaya. Wao wanaweza kaacha Papi leo, lakini Papi kapata hata timu nyingine atacheza, kama sitapata timu. Yani nyumbani nimeua mtu, sijaua mtu nyumbani, nitarudi kwetu, nitakuwa fresh kabisa.